Baada ya Sada kuibuka na kusema kwamba Wazanzibari ama Zanzibar hawawezi kuwatibia watu ambao sio Wazanzibari, huku topiki yake ikiwa imebeba mantiki kubwa sana na kuweza kuzishika hisia za watu kwa ujumla, hususan watu wa bara. So kauli yake jana ilichukuliwa negative sana na wengi waliona ni kama Zanzibar imekuwa na ubaguzi wa kimwendelezo, kwa sababu siku moja kabla ya kauli ya Sada kuna naibu waziri wa vijana alitoa kauli kwamba watu ambao sio Wazanzibari inabidi wafukuzwe kwenye ajira. Sasa hii pia kauli ya Sada kusema kwamba watu ambao sio wazawa Wazanzibari basi hakuna matibabu, yani wasitibiwe kabisa, yani hawatoweza kutibiwa huko Zanzibar. So kauli hii imeweza kumfanya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kuzungumza naye ama kufafanua kile alichokiona ni sawa. So aliweza kuiposti hiyo video ya Sada na akaandika maneno haya na nukuu, anasema hivi: huyu Sada Mkuya Salum amekuwa mbunge na waziri wa fedha huku bara. Maneno muhimu kutoka kwako. Unaelekeza mtu akienda hospitali akitoa kitambulisho cha taifa asitibiwe mpaka atoe cha Mzanzibari. Ni mtu gani anaweza kuwa na kitambulisho cha Mtanzania lakini hana cha Mzanzibari? Bila shaka ni mtu kutoka Tanganyika. Umesema hatuna uwezo wa kutibu watu milioni, umesema hatuna uwezo wa kutibu watu milioni 60 ambayo ni idadi ya Watanzania ambao wengi wao ni Watanganyika. Je, kuna siku wote wamevuka kuja kutafuta matibabu huko? Hapa akaweka point, akaanza namba 1. Sada, unaweza kuwaambia watu deni la taifa ambalo kila mwezi tunalipa takriban milioni 1 na kadhaa ni kiasi gani kinatoka kwenye makusanyo ya Zanzibar? 2, serikali za mitaa ni suala la muungano kwa katiba yetu. Je, unajua kuna wakurugenzi wa halmashauri za miji na majiji wameteuliwa kutoka Zanzibar huko Tanganyika? Unajua kuwa madisi wengi tu wameteuliwa kutoka Zanzibar huko huko bara? Umefuatilia kwenye idara za madini, utalii na wizara nyingi ambazo sio za muungano, kuna wakuu wa idara wangapi, wakurugenzi wa idara na maofisa wangapi kutoka Zanzibar? Unataka Watanganyika wanaoishi huko wabaguliwe na wasipewe matibabu kwa sababu ya kukosa kitambulisho cha Mzanzibari, hata kama ana matibabu kadi ambayo ni sawa na bima ya afya. Je, Wazanzibari wanaoishi huku Tanganyika na wao wana bima za afya za NHIF, nao wanyimwe matibabu? Huyu ni waziri wa pili ndani ya muda mfupi kutoa kauli za kibaguzi dhidi ya Watanzania wengine, na hakuna kauli yoyote ile kutoka kwa aliyewateua. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa CCM na ndio msimamo wa wateuzi wao. Nani anayewatuma hawa kusema haya? Maana sio bahati mbaya. Nani anayewatuma kuwabagua Watanganyika? So hii ndio ilikuwa key ya mwisho ya ujumbe wa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba ni kweli hii ni kauli ya pili kutoka kwa viongozi wakubwa. Huyu Sada akazungumza hivyo, lakini pia tuliona na yule naibu wa waziri wa vijana naye aliweza kutoa kauli hiyo chafu ambayo wengi waliona ni ya kibaguzi. Umesikiliza point kwamba kuna viongozi wengi sana ambao ni Wazanzibari wameteuliwa huku bara, lakini pia kuna Wazanzibari ambao wapo huku wanatumia zile NHIF ambazo zinatumika huku bara. Je, na wao wasitibiwe? So hii ajenda inajenga mantiki kubwa sana ya kiubaguzi ambao unaendelea Zanzibar. Wazanzibar bwana, sio uongo, nyinyi ni wabaguzi. Drop comment hapa chini uniambie wewe kama Mzanzibari unalipinga hilo, na kama wewe ni Mtanganyika niambie ni ubaguzi gani mwingine ulishawahi kusikia ama kushuhudia kwa macho yako Mtanganyika akibaguliwa na Mzanzibari. Mbona sisi hatuwabagui, tunaishi nao hakuna changamoto yoyote, ila wao ndo kutwa kucha kuzungumza maneno machafu, maneno mabaya, kuonyesha ubaguzi, kuwabagua vijana na hata Kuna kipindi walifukuzwa ombaomba kule, wakaambiwa warudi bara kwa sababu Zanzibar sio sehemu ya kuombaomba. Sasa maneno yalikuwa ni mengi na vitu vilizungumzwa vingi, so drop comment hapo chini, tukutane kwenye comment section hapo tuweze kupigana nondo.